And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Matthew 24:14. Thank you, and God bless you.
Kwa hivyo
Saul is going down.
Sauli anateremka chini, anaenda juu, lakini nabii anateremka chini.
The prophet is going up, but the prophet is coming down. They are going to meet.
Wanaenda kukutana.
When they met,
Wakati walipokutana, nabii akasema, ambia watumishi wako
the prophet said, tell your servants to go ahead, but you stand here.
waendelee mbele, lakini wewe simama,
Because when your time of a encounter with God comes,
kwa sababu wakati wako wa kukutana na Mungu unapofika, hautabeba mama yako na wewe, hautabeba watumishi wako na wewe, hautabeba watoto wako na wewe.
you will not carry your mother with you. You will not carry your servant with you. You will not carry your children with you. You need to understand the dynamics of the kingdom of God.
Unafaa kuelewa mambo ya ufalme wa Mungu.
When your moment of visitation comes, encounter is individual.
Wakati wako wa kukutana na Mungu unapokuja, kukutana na Mungu ni binafsi. Wengine wanasema leo hii,
Today, some of you will drop people from your lives.
wengine wenu mtaacha watu kutoka kwa maisha yenu.
If I be a prophet of God, some of you, I disconnect you from wrong associations.
Kama yeye ni nabii wa Mungu, wengine wenu anawaachanisha na uhusiano mbaya kwa moto wa Mungu Mwenyezi Mungu, kwa moto na nguvu ya Mwenyezi Mungu, anakuachanisha na uhusiano mbaya,
By fire, by force. By fire, by force. I disconnect you from wrong associations. Because your destiny requires that you remain alone to meet up with God.
kwa sababu wito wako unahitaji uwe peke yako ukaweze kukutana na Mungu.
Jacob is coming down.
Na Mungu anakuja chini, Yakobo anakuja chini, anatoroka.
Jacob is coming down. He's running away. But in the morning when he's just about to sleep, he encounters God.
Asubuhi kama ako karibu kulala, anakutana na Mungu, anaanza kupigana na malaika wa Mungu, kwa sababu wakati wako kukutana na Mungu lazima ubaki peke yako.
He began to wrestle an angel. Because your time of visitation, you must be left alone. In your time of visitation, you must be left alone.
Wakati wako kukutana lazima ubaki peke yako.
Listen to me, church.
Sikiza kanisa, lazima ujifunze kutofautisha
You must learn to distinguish those that are attracted to you,
wale ambao wamependezwa na wewe,
those ones who are attached to you,
wale ambao wameshikanishwa na wewe, na wale ambao wametumwa kwako.
and those ones who are assigned to you. There are people who are assigned to you.
Kuna watu ambao wametumwa kwako tu,
They are divinely mandated to stand with you.
wametumwa kwako kiroho,
And they will not leave until God tells them to leave.
na hawatatoka mpaka wakati Mungu atafanya kile wanataka.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anasema?
And there are those people who are attracted to you
Kuna wale watu ambao wanapendezwa tu na wewe kwa sababu una pesa, kwa sababu unakaa vizuri, kwa sababu unaweza wapatia kile wanahitaji.
because you have money, because you look good, because you can provide for them when they need it. But when you lose these things, they run away.
Lakini wakati unapoteza hizi vitu, wanakimbia.
Even your shadow leaves you when there is darkness.
Hata kivuli chako kinakuacha wakati kuna giza.
Hey! Unanisikia? There are people who behave like shadows.
Kuna watu ambao wako kama kivuli.
When the sun is bright on you,
Wakati jua linaangaza vizuri, wako pale, unajua bro,
they are there by your side. Hao ndio wanaitonga mabesti.
ni best. Wacha nikuonyeshe njia.
Weekend imefika ni Kuyolo. Nakuru road trip nayo ni maselfie tu. Sasa ile uko na noma mtu wangu. Unaambiwanga God helps those who help themselves.
Mungu anasaidia wale wanajisaidia.
Na hata haiko kwa Biblia.
Haijaandikwa popote.
That is the time you call them.
Na hapo ni wakati unawaita wako, hawapatikani.
They are busy. As long as nyama choma is there, they will come, they know.
Wakati kuna nyama choma watakuja pale.
Lakini nyama choma ikiisha,
Hawako.
hata inzi ukuja kwa chakula iko.
Nzi ukuja mahali chakula iko
Food kama hakuna, inzi zimepotea.
kabisa.
Let up. As they were going down to the edge of the town, Samuel said to Saul, tell the servants to go on ahead of us. And the servant did so. But you stay here a while so that I may give you a message from God.
Kupe ujumbe kutoka kwa Mungu.
I have come to give some people a message from God today.
Nimekuja kuwapa watu hapa ujumbe kutoka kwa Mungu.
My message is not just to tell you you prosper.
Ujumbe wangu si kukwambia tutanawiri.
My message is to tell you that you must drop some people.
Ujumbe wake ni kukwambia kwa lazima uachanishwe na watu wengine.
You must be separated for the action of function to start working.
Lazima uachanishwe ili mambo ya Mwenyezi Mungu yakaanza kutengeneka maisha.
Some of you have boyfriends and girlfriends who mess you up.
Wengine wenu mna wachumba ambao waliwatesa maisha yenu.
Na To tell them bye-bye.
Wakati wa kumwambia kwa heri,
Because my man is just here.
kwa sababu mume wangu yuko hapa,
I cannot walk into my destiny
siwezi ingia kwenye mwisho wangu
with a man or a woman who is nagging me behind.
na mume ambao ama mwanamke ambaye ananivuta nyuma.
Hey!
Yes.
I have come to give you a message, not from me as a prophet, but a message from God.
Nimekuja kupa ujumbe sio kutoka kwa binadamu kama mimi, lakini ujumbe kutoka kwa Mungu.
Then Samuel took a veil of oil and poured it upon his head.
Samueli akachukua kapu la mafuta akamwagilia kwenye kichwa chake.
I came to announce to somebody here today, may God pour oil on your head.
Nimekuja kutangazia mtu hapa leo, Mungu na amwagie mafuta kwa kichwa chako.
May God pour oil on your head.
Mungu na amwagie mafuta kwa kichwa chako.
May the oil flow upon your head.
Mafuta haya yakatiririke kwa kichwa chako.
The people that did not believe in you, I declare in the name of Jesus that there are people who never believed in you.
Kuna watu ambao hawakukuamini. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu ambao hawakukuamini.
They will see the oil poured upon your head.
Wataona mafuta yakimwagiliwa kwa kichwa chako, wataona mafuta yakimwagiliwa kwa kichwa chako, na wakati wataona ametengeneza meza mbele zako, mbele ya maadui zako.
They will see the oil poured upon your head. The Bible says he has prepared a table for you in the presence of your enemies. Then I said, nothing good can come out of your house.
Inasema hakuna kitu kizuri ambacho kinatoka kwa nyumba yako.
I declare today, in the name of Jesus, the oil of God is flowing on your head.
Anaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mafuta ya Mwenyezi Mungu inatiririka kwa mafuta chako.
It is your time to overflow.
Ni wakati wa kutiririka, ni wakati wa kutiririka.
It's your time to overflow. I see four people here.
Anaona watu wanne hapa, anaona watu wanne hapa, anaona watu wanne hapa.
I see four people here. I see four people here. Before 31st of December, you shall walk in abundance.
Kabla Disemba hii utatembea ndani ya utele, utatembea ndani ya utele, utatembea ndani ya utele, utatembea ndani ya utele.
You shall walk in overflow. You shall walk in overflow. You shall walk in overflow. Whatever you lost in this year, the Lord is restoring.
Chochote ambacho ulipoteza mwaka huu, Mungu anakirejesha, Mungu anakirejesha.
I see restoration. The tears you shed in this year, I see restoration.
Chochote ambacho ulipoteza mwaka huu, anaona urejesho, anaona urejesho.
I see restoration.